Sasa wewe mbona umejiremba hivyo? Unaenda wapi mwenzetu? Yaani umefika mjini na kuanza kubadilika?
Mdogo wangu, huku mjini unapaona ni mahali pa kukaa kwa uchafu uchafu. Yaani unataka nikae nije nizubae, nimezubaa kijijini na mjini nije nizubae? Ndugu yangu, mjini kujiremba, mjini kujipamba. Majengo yenyewe yanaruhusu kuweza kujipamba. Wewe unaonaje hili jumba? Tukae wachafu wachafu kama tumetoka kijijini? Ndugu yangu, kijijini mimi nimeshapuputisha. Nilipooga maji ya mjini, hapo palinikaribisha huku mjini. Sasa ndugu yangu, wewe kama unabaki huko huko, lakini wewe mwanafunzi unaweza kubaki hivyo hivyo ulivyo.
Ama kweli wewe amnazo. Kumbe kweli amnazo ziko chache. Sasa wewe kujiremba hivyo unaenda wapi? Wapi unapopajua huku mjini? Eh? Na umejiremba kwa sababu gani? Mimi nakushangaa ndugu yangu. Badala tukae hapa tutafakari. Wapi Damia alipopata hizi pesa? Usije ukakuta kuna mmoja wetu hapa anaenda kumtoa kafara. Yaani wewe ndo kwanza umekoleza lipostiki katika mdomo. Kumbe ulikuwa unasubiri uje huku mjini uweze kuvaa mavazi kama ya watu wa mjini. Eh? Yaani umesahau kabisa hata swala la mapishi. Hapo ulipo hata ukipoa kupika utaongeza chumvi.
Mdogo wangu, mjini huku wanasema zubazuba uzikwe, nakwambia tena, na biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sasa wewe endelea kukaa kwa kuzubaa. Mdogo wangu, mimi sijaja huku kuja kukengeuka. Mimi nimekuja huku kuja kuangalia ramani. Kama Damia amefanikiwa na vile alivyokuwa zuzuta, hata mimi nitafanikiwa, nakwambia tena. Mimi si ndo kipanga wa familia, si ndo mnaniona kama mnazo, lakini mimi nitakuwa na pesa kupita maelezo. Sasa mdogo wangu wa shule, subiri wewe uweze kujiunga na hicho kidato ambacho unaenda kujiunga nacho, maanake wewe makaratasi utasoma mpaka dunia iishe.
Haya, wa kujiremba, tutaonaje utafanikiwaje bila kupiga plani? Ni lazima uweze kupiga plani, uwe na chochote cha kuweza kuwekeza. Wewe hujui hata Damia huku amepata kitu gani. Mama yuko tu kuweza kumsapoti. Lakini na wewe unafuata hapo nyuma kama mkia wa kondoo. Shauri yako, lakini mimi najua sitotolewa kafara. Labda watu nyinyi na mama. Mimi ni mpaka niweze kutimiza lengo langu. Niwe mwanasheria wa familia. Unafikiri kwamba nimesahau? Sijasahau malengo yangu eti kwa sababu ya kuja mjini. Kuna siku hapa ataamka na kichata tufukuza sote.
Subutu amrudishe nani kijijini? Yaani akitaka kujua kwamba mimi nimechanganyikiwa, Mage kichwa changu sio kizuri, aseme tu kwamba nirudi kijijini. Nani arudi katika nyumba ile? Nani arudi katika vumbi zile? Nani arudi kwa watu wachawi kama wa kijiji kile? Ah, wewe mjini mimi ndo kwanza nimefika. Nimekuja kujitafuta mjini, usichanganye mdogo wangu. Wewe kama unasoma wewe soma, wachana na maisha yangu. Wale wadogo zako akili mbili tuliowaacha kule nyumbani tusije tukawakosa, wakaja wakatutafutia matatizo. Kwani huyu msichana wa hapa dukani anakuja saa ngapi mwanangu? Tatizo lako mama, wewe unapenda sana kuwaendekeza. Mira pamoja na Mage wana akili timamu mama, wale wanajifanyisha tu, hakuna mahali popote watakapokwenda. Unafikiri hawapajui hapa mjini? Wajichanganye waone, wafikiri kwamba wakiingia kwenye matatizo mimi nitawasaidia. Siwezi kuwasaidia na chochote. Wakae tu kwa utulivu, wasubiri kile nilichowaandalia waweze kukifanya, na naamini kwamba Mira ameshawasiliana na mfadhili wake, maanake pesa ya kumsomesha mimi sina. Sasa nikuulize wewe Mia, umewaita kutoka huko kijijini waje wafanye nini? Mimi nisichotaka hapa nyumbani kwako ni kugombana kwa nyinyi. Mimi nilikuwa niko tayari kuweza kuacha huko kijijini, umeniambia niende nikawachukue. Sasa hivi unasema huwezi kumlipia mdogo wako ada, eh? Mfadhili wake ameongea naye na huyo mfadhili atatuma pesa kwa sababu anajua Mira amefaulu. Lakini wewe sio wa kuwatenga wadogo zako. Kumbuka mara ya kwanza ulionyesha kama mkarimu, ukasema kabisa pesa uliokuja nayo huku ilikuwa ni ya Mage. Kama sio Mage usingeyapata haya yote. Mama, mimi nimewaita kwa sababu nilitaka waje waone mazingira mengine, nilitaka waje waone mjini kunafananaje, lakini pesa ya kulipa mimi sina. Miradi niliyokuwa nayo ni hii tu ambayo unayoiona, hakuna kitu kingine chochote. Na kama unavyoona biashara sio nzuri mama yangu, siwezi kujiweka kwamba nitamlipia ada Mira wakati uwezo wangu mimi ni mdogo. Naweza kuwapa chakula, lakini hapo kwenye ada mama, ni lazima aliye sahani moja na mfadhili mpaka pale tutakapokuja kupata pesa. Nakwambia ukweli mama yangu, kwa huyo mwingine Mage, huyo kichwa wazi anaweza kuja kukaa tu hapa dukani, yeye akawa muuzaji, mimi nikashughulika na vitu vingine. Ila chonde chonde Mia, hawa ndugu zako wamekusaidia sana. Huu ni wakati wako wa wewe kuonyesha upendo wako kwao. Tafadhali, wewe sio mtu wa kupokea kila wakati. Umesikia? Nataka muishi kwa upendo. Kama umenituma nikawachukue ndugu zako na ndugu zako wakaja, tafadhali naomba mpendane.
Nyinyi ni watoto wangu wote. Mimi nilikuwa sijajiandaa kabisa kuweza kuolewa na wewe. Kwanza kwa nini niolewe na wewe? Nashangaa mpaka sasa hivi niko hapa kwa sababu gani? Yaani kwa ajili ya huyu mtoto aliyoko huku tumboni ndo nalazimishwa kuweza kuolewa na mzee kama wewe? Hivyo uliniokotaje kwanza? Umenileta katika nyumba gani? Nilishazoea kwa mamangu nilikuwa nakula nyama, hata kama ni mapupu lakini ni nyama. Nyumba inakula mboga za majani mpaka kidogo tugeuke wanyama bwana. Alafu unataka kunioa na umesimama hapo kama mwanaume kweli. Jamani, nilitokana wapi na sura ngumu kama wewe?
Itakubidi tu uweze kufurahia kwa sababu mambo tayari yanaiva. Na hapa nimekuja kukuambia kwamba huyo mfungisha ndoa atakapofika, sitaki uanze kubadilika, kwa sababu unanijua. Unaniambia mimi nimekuwa mtu mzima, wakati unatembea na mimi haukujua kwamba mimi ni mtu mzima, na mpaka unasema kwamba mimba ni ya mwenyekiti Ali, ulikuwa hujui kwamba mimi ni mtu mzima. Sura yangu nzito umeiona sasa hivi. Sikiliza nikwambie msichana, upo katika himaya yangu, utakaa hapa, nitakuoa na utakula kile ambacho mimi nitakachokipata. Uwezo wangu sio wa nyama, siwezi kukupatia nyama. Tutakula hicho tulichokuwa nacho.
Unategemea huyu mtoto atakuwaje? Unafikiri atakuwa kwa mboga za majani? Hawezi kukua hivyo. Ni lazima aweze kupata nyama. Yaani mpaka mwenyewe nimetamani. Unaniambia habari za ndoa? Ndoa ni kitu gani? Yaani unakuja kunifungisha ndoa ya kimila ndo ambayo unanipigia nayo kelele? Ungekuwa unanifungisha ndoa ya kanisani ingekuwaje? Wewe ungeleta vigoma hapa. Wewe mwenyekiti, nilikuonea huruma tu nikaamua kukupa mtoto kwa sababu niliona unakufa mgumba. Lakini huna shukrani wewe baba. Na kitambi chako kimekaa kama pera bovu.
Na hichi kitambi kilichokaa kama perabovu ndicho ulichokuwa unahangaika nacho na kuadaika. Wakati nilivyokuwa nakutupia visenti 5 vi 200 300, ulikuwa unaona kama mimi ni mtu wa maana. Baada tu ya kupoteza uwenyekiti, sasa unafikiri kwamba unaweza kujiangua. Hiyo damu ni ya kwangu, nitailea mimi. Na iwapo nimefunga ndoa na wewe, nimehangaika hivi kumtafuta mzee wa kimila kuja kutufungisha ndoa, alafu kaleta mambo ambayo hayafai, nakwambia tena utanijua. Mimi ni mtu mbaya sana.
Usinitishe bwana. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Nijinyonge ama nifanye nini? Ha? Hebu toka bwana. Sitaki hata kukuona. Huyo mfungisha ndoa aje na atumalize hii shughuli haraka. Yaani babangu umevaa umependeza kama wewe ndo muoaji mwenyewe. Wewe ndo mzee mwenyewe wa kijiji. Wanakuona kama mzee mwenye busara. Wangejua sokomoko unavyonipatia shida huku nyumbani, wasingesubutu kusema. Na najua umeenda kwa sababu ya ubwabwa. Una kingine baba yangu. Wewe na yule mwanamke mlivyokuwa paka na panya, wewe ungeweza kutoka hapa na kwenda? Ubwabwa baba. Kwani nasema uongo?
Sheshe, mimi hapa kijijini ni mheshimiwa. Wewe unanidharau tu, japo kuwa mimi ni baba yako. Lakini kumbuka huna baba mwingine. Hata kama tunapigana vita, baba yako atabaki kuwa sokomoko. Na mimi wamekuja kuniita kwa sababu ndoa haiwezi kufungishwa hapa kijijini bila mimi sokomoko kuweza kuwepo kutia baraka zangu kama mzee wa kijiji. Leo naenda kumpatia Ali jiko, jiko ambalo atakuwa anaishi nalo kwa muda mrefu, litamwangalia pindi atakapozeeka. Haya ndo mambo niliyokuwa nakwambia mwanangu Kasheshe. Na mimi baba yako nataka nioe mtu ambaye atanitunza kipindi ya uzee wangu.
Babangu. Yaani umekuja kwa gia hiyo? Hakuna kuoa. Labda ukioa uende ukatafute mahali pengine pa kukaa baba yangu. Kama mimi ulivyomkimbiza yule kibaka mzoefu. Baba, we nenda kwenye hiyo harusi, sijui ndo ndoa, sijui ni kingumbaru harusi, mimi sielewi. Lakini kaa ukijua kwamba wewe hakuna mwanamke utakayemleta hapa. Hakuna mwanamke utakayemleta hapa. Yaani ukalete dogodogo kama huyo mzee Ali aliyechukua. Unampeleka wapi? Mtu ana marangi kichwani kama vile pepe papa wemba. Mimi mwenyewe nina rangi lakini sitaki mwenye rangi mwingine huku ndani. Utakuja kuumizana kichwa bure na chakula cha kumpa hauna.
Yaani Kasheshe, wewe unachofikiriaga ni chakula tu. Mimi ningekuwa sina chakula cha kumpa wewe, ungenenepa mashavu namna hii, na mimi ningependeza namna hii baba yako. Kwani unakuwa mkosa adabu wewe mtoto? Unakuwa uniheshimu. Mimi ni baba yako. Huwezi kujua ni vitu gani ambavyo ninavyovihitaji ama ninavyovikosa usiku wa manane, na ndio maana naweweseka, hata kulala vizuri silali vizuri. Wewe unataka kuniua mtoto? Hebu ngoja kwanza niende huko kwa Ali, alafu nikirudi tuweze kuja kuongea maneno, alafu mwambie huko Meda apike chakula cha kutosha, manake pale kwa Ali hapalikagi kitu.
Pasilike vipi tena babangu wakati mmeenda kwenye shughuli? Shughuli ni watu na watu ni chakula. Chakula kipikwe cha kutosha na vinywaji viwepo.
Leo ka Coca-Cola kidogo au ka Pepsi kidogo leo utapata babangu. Yaani tukuachie tena chakula? Hapana. Dameda leo nimemwambia apike vya wawili tu.
We mtoto wewe, kama ukitaka nikuachie laana, ni uninyime hicho chakula. Mimi nimesema niachiwe chakula. Portion yangu niikute.
Ah, habari yako mrembo? Ni mrembo kweli kweli. Nimepata taarifa hapa kuna mrembo anakaa. Nikaamua nije nikusalimie. Salama kabisa kaka. Mimi naitwa Meda. Unaweza kuachana na hilo jina la mrembo, ukaniita tu Meda. Na mimi naitwa Marco. Ni kijana wa hapa kijijini ambaye nafanyaga fanyaga kwa kweli vibarua vya hapa na pale, lakini kama una kazi za kupasua kuni, mimi pia hizo kazi naziweza. Kazi za kuchota maji hapa mtaani mimi nazifanya. Kazi za kuotesha bustani hizo pia nazipiga. Kulimalima kidogo sio sana, mimi pia nafanya. Kwa hiyo nimepita kuja kukuambia kwamba nakuona kama mrembo, hizo kazi uziwezi. Mimi naweza kukusaidia na ukanilipa pesa nzuri tu, hatuwezi kushindwana kwa kweli. Nashukuru sana Marco, lakini kwa sasa sihitaji mtu. Labda uniachie namba yako ya simu, na ikiwa nikikuhitaji basi nitakupigia simu ili uweze kuja kunisaidia. Lakini kwa sasa kazi zote nazimudu. Usinione hivi, naziweza kazi zote na hakuna mtu yoyote ambaye ananisaidia mimi. Kupasua kuni naweza, kwenda shamba naweza, yaani hakuna kazi ambayo inanipiga mimi chenga. Mimi nimezaliwa hapa kijijini, japokuwa niliondoka na kwenda mjini, lakini maisha ya kijijini mimi nayajua vizuri kwa sababu ndio chimbuko langu.
I say sister, usininyime kazi bwana. Mimi ni kijana wenu. Nitakufa na njaa hapa kijijini, au mpaka usikie huko nimeiba kuku nikakamatwa nikawekwa ndani, ndipo utafurahi. Sister, nyie mmetoka mjini mna pesa bwana. Sisi hapa kijijini ni pagumu, tunajaribu kuzitafuta hizo shilingi, yani kwa namna ngumu kinoma noma. Kwa hiyo dadangu bwana, mimi vi 500, vi 1000, 2000 napokea zote mpaka 5000, 10,000, yani napokea zote. Kijijini hapa maisha magumu sana, tena ukiwa mtoto wa kiume.
Pole sana Marco, nakuelewa, lakini usijali, si nimeshakuahidi nikiwa na kazi yoyote nitakupigia simu. Nimekuambia kwamba niachie namba yako. Kitu usichoamini hapo ni kitu gani? Na nyinyi mnafikiria huko mjini kuna pesa, lakini mjini ni kwa kawaida tu kama huko kijijini. Na wakati mwingine hata wa mjini pia wapo ambao wanakosa hizo pesa kama nilivyokuwa mimi. Hivyo nafikiri kakangu, ningekuwa na pesa kweli ningerudi huku kijijini kuja kufanya nini? Sina ndururu moja, na ndio maana niko hapa. Huu uzuri tu usikuchanganye, ni kwa sababu najitunza na kujipenda. Sasa na wewe Kashata, ulikuwa unakaa huko ndani unafanya nini? Unaenda kuolewa wewe? Yaani unakaa unajipara, unajipara, unapaka matakataka, unapaka udongo mwekundu kwenye sura, unaenda kuolewa wewe? Huyo mwenyewe anaenda kuolewa hawezi kupaka kama ulivyopaka wewe. Kashata, Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Hivyo alivyokuumba wewe ni vizuri, na amekuumba ili uwe mfano wake, sio unaenda kujipaka matakataka mengine. Hebu twende huko tusije tukakuta mambo yamemalizika.
Sidhani mama kama wanaweza kufunga ndoa eti kabla mama wa bibi harusi ajaja. Sasa nani ambaye atashuhudia pale? Sina maana ni sisi tukashuhudie. Lakini pia yule baba mfungisha ndoa si anakujaga hapa kunywa supu. Bado hajaja kunywa supu, hajapita. Au atakuwa anajiandaa alafu apitie hapa kuja kunywa supu. Alafu kisha ndo aende akafungishe ndoa ya dada. Hii ndoa yenyewe, yaani ndoa imelala ikalalemo. Yaani hata vifijo na nderemo hakuna. Kijiji kimetulia tuli kama vile hakuna harusi.
Huyo baba alishakuja hapa na akaondoka, akaenda kujiandaa. Sasa wewe uko hapa unaniambia kwamba kijiji kimetulia. Wewe kijiji ulitaka kipige vigelegele kwa harusi ya nani? Ya huyu dada yako ambaye anafunga harusi ya kimila. Wewe unafikiri dada yako anafunga harusi ya kawaida? Na isije ikawa umewaambia huku kijijini eti waje watoke huko wanakuja kwa hali kuna harusi ya maana. Hakuna harusi ya maana. Sisi tunaenda kwa sababu ni moja wa familia. Na nimemwalika na mzee Sokomoko kwa sababu ni mzee mjinga ambaye amebaki katika hiki kijiji. Simpendi, lakini sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo mama, hii harusi ni ya watu wangapi? Shemeji, dada, mimi, wewe na mzee Sokomoko. Hakuna mtu mwingine. Sasa ni nani atanisaidia kuweza kupiga vigelegele? Jamani, na ulimi leo kama unakwama. Vigelegele vitatoka wapi mama?
Takupalata kofi moja uangukie kwenye bakuli la supu kule. Yaani utaangukia kwenye yale masufuria. Nikuache hapo. Nimekwambia hii ni harusi ya kimila, haihitaji watu mtaa mzima uweze kuja kujaa huko. Hii harusi inatuhitaji sisi tu wa kwenda kushuhudia pale. Inafungwa dakika moja na tunaondoka, hakuna hata chakula hakuna. Ni kwenda tu kushuhudia kwamba huyu mtu ameolewa basi.
Ninachotaka kutoka kwako Kibiriti Ngoma, nataka uweze kumshawishi Melinda. Nampenda sana Melinda. Samahani Kibiriti Ngoma kwa kuweza kukuambia haya, kwa sababu nimeshindwa kuficha hisia zangu kwa Melinda. Melinda ni msichana ambaye wewe unajua mimi napenda watu ambao wametulia, mawazo yao yametulia, namna wanavyofikiria kumetulia, kila kitu kwao kimetulia. Nilikuwa sipendi tu watu ambao wenye fujo, lakini huo ni ukurasa ambao tayari nilishaufunga. Nilikuwa nataka kwa sababu wewe unakaa na Melinda, uweze kumshawishi aweze kunikubali mimi.
Bosi, mimi nakuelewa, lakini nadhani wewe ungemshawishi ndo angefurahia zaidi. Hakuna mwanamke anaweza kupindua kwako. Hata mimi kwa mara ya kwanza nilipokuona nilikupenda, nikakufurahia, lakini kwa bahati mbaya hatukupangwa tuweze kuwa sote. Na kutokana na yale pia ambayo niliyokuwa nimekutendea, najua nilikutendea vituko vingi sana. Nisamee sana. Nilikuwa ni mjinga, sijielewi. Nilikuwa ni mtu ambaye yani hata sijui ni wapi ninapoelekea. Bosi, hiyo kazi ni rahisi sana kwako.
Unadhani kwamba mimi sijajaribu kumshawishi? Hebu niambie, ni kitu gani ambacho anapenda? Ni kitu gani ambacho Melinda ambacho akikiona kinampa furaha na faraja katika moyo wake, katika huo muda ambao umekaa naye wewe? Alafu pia alikuwa nataka umshawishi kwa sababu wewe ukizungumza naye ataona kwamba mimi na wewe hatukuwa na kitu chochote. Mapenzi yetu yalikuwa ni kama swala la utani tu, ni kama watu ambao tunataniana. Kwa hiyo ndo maana mimi nilikuwa nataka wewe uweze kuzungumza naye kama mwanamke mwenzako. Nampenda sana Melinda na siko tayari kuweza kumpoteza.
Kiukweli Melinda anapenda mambo ya kuangalia movie, labda ungempeleka huko kwenye movie. Ama labda hapendagi kuwa na vitu vikubwa, anapenda vitu vidogo kama ni zawadi, labda vitenge, kanga, kiatu. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi huwaga namuona akiwa anafurahia. Sasa sijui zaidi kwa sababu Melinda sio mtu ambaye ni muwazi kama mimi. Ni mtu ambaye ni msiri kidogo, ni ngumu kuweza kumsoma. Ndugu yangu, ungemwona huyo mjomba wako namna alivyovaa kapendeza, utasema yeye ndo bwana harusi. Harusi yenyewe nasikia sijui na watu wanne, sijui watu watano, mwenyewe alivyowahi huko. Lakini kanipa ujumbe wake, kaniambia kwamba kwenye chakula umweke, usimtoe kwenye chakula kwa sababu huko anakokwenda haoni usalama kabisa wa tumbo lake. Anaona kule yani ameitwa tu kama geresha, kwa sababu hata yule mama mwenyewe hampendi. Nikashangaa anaenda kufanya nini kama anajua kabisa huyo mama hampendi. Na kweli yeye na huyo mama ni kama paka na panya. Sasa mimi nimeshangaa hata kualikwa kwake. Ila Kasheshe, ni kama nimefanya makosa ndugu yangu, kuweza kuwaonyesha kwamba kuna chakula humu ndani. Yaani mpaka wenyewe watakaporudi watakuta chakula chao kimeisha. Kwani wewe na mjomba mlikuwa mna plani gani? Mnaishije? Hamna chakula chochote chakula. Kila siku mpaka mje mtegemee huku jamani. Haya mahindi ya watu tuyaonee huruma. Tutasaga unga kila siku. Yaani kila baada ya siku 3 ni kwenda kusaga mahindi. Jamani, mnataka wenyewe wakirudi kweli waje wanishike mashati? Kwa hiyo Dameda, unatunyanyasa kwa sababu ya chakula? Mbona wewe ulivyokuja pale kwetu tulikupokea vizuri, mimi nilikuwa nakuhudumia, naenda nahangaika huko, naenda kupata chakula, naleta unakula. Sasa vipi dadangu? Yaani mahindi tu tumekula hata wiki moja haijaisha. Unasema kweli sisi tumalize mahindi? Ina maana matumbo yetu yamekaaje? Ni karai tumebeba ama ni matumbo ya watu sita? Dadangu, hebu tusaidie bwana. Sisi hatuna chochote nyumbani. Na ndio maana mimi niko hapa. Na ndio maana pia baba ameacha huo ujumbe. Mimi siwanyanyasi, lakini ndugu yangu itabidi nimtafute namna ya kuishi. Hii hali ya kutegemea mahindi ya watu, mtakuja kuniweka mimi mahali pabaya. Hivi wakirudi wale mimi nitawaeleza kitu gani? Mtu mmoja anaweza kula au mahindi yote ambayo tumekula hii wiki nzima? Siwezi, haiwezekani. Yaani wewe jiulize tu, hata kama ni mtu wa kawaida. Kama mchwa yani tunavyokula. Na asubuhi saa 6 na jioni. Jamani, pambaneni kama mlivyokuwa mnapambana awali. Mimi nakaribia kuchoka. Baba Marco, nilitaka nikuulize kitu. Hivi Baba Marco, huko unakofanyia kazi, Marco hawezi kupata kazi yoyote kwa sababu namuona amekuwa kama sumbukuku. Yaani amekuwa kama mjinga. Kichwani kwake kama hakuna akili. Hatuwezi kupata kazi yoyote Marco akaweza kufanya. Kwa sababu mimi nimeshashindwa. Hii hali ya kukaa hapa na kuanza kuwalilia yule mwanamke mzee yule. Amemwacha kijana wako. Mwanamke mzee sijui anahamia wapi. Na huyo kijana wako alivyokaa hapa alikuwa analia. Hey, hayo machozi yanaweza kumpeleka sehemu mbaya.
Marco angekuwa anataka kazi, ungekuta ameshaniambia. Marco hajawahi kutaka kazi wala kutamani kazi. Marco ni mtu ambaye yeye anafanya vile vitu ambavyo anaviona yeye vinampendeza.
Hafanyi vitu ambavyo mwanaume wa kawaida anavifanya. Anapenda maisha rahisi, na maisha rahisi hayaji kirahisi namna hiyo, ni lazima uyatesekee pia. Hakuna chochote kirahisi katika hii dunia. Kwa hiyo Mama Marco, zungumza na kijana wako, kama anahitaji kazi, yeye ndo anatakiwa aje aongee na mimi, lakini sio wewe.
Lakini wewe unajua kabisa huyu mtoto namna ulivyomweka mbali, hana uhuru kabisa na wewe. Atakujaje wewe kuja kukueleza? Anaona aibu kwa sababu hujamfanya huyu kijana awe kama rafiki yako. Mimi ndo ambaye namuona anakaa hapa nyumbani na kulia, anakaa hapa nyumbani na kuchanganyikiwa nyakati zote, na wakati mwingine ananifanya mimi mpaka niweze kujisikia vibaya. Ndio maana nikasema, Baba Marco, kama kuna kakazi kamebaki huko ofisini kwako, tafadhali mume wangu, sasa hivi nakuona unakuja na vitu senti senti vinatusaidia hapa nyumbani, na hapo mtoto wako apate.
Huyo mtoto anatakiwa awe mwanaume aliyekamilika, sio afanye kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Yeye ni nani? Anafanyafanya vitu vya ajabu, vituko vya ajabu. Anataka nani amwambie? Eh? Wewe unataka mimi niwe rafiki na kijana wa namna ile? Unataka nimharibu kama wewe ulivyomharibu? Yule ni mtoto wa kiume, anatakiwa ajue namna gani ya kupambana, sio kukuta samaki na kula. Anatakiwa ajue namna gani ya kuweza kuvua samaki, na huko tunakoendelea hata chakula nitakuwa na mnyima.
Yaani wewe unarudi katika ofisi yangu ukiwa unaomba kazi, wakati nilipokuhitaji ulipokuwa mzuri, nimekutana na msichana mzuri ukanikataa na kuweza kunitukana matusi ya nguo. Leo unarudi na kuniambia kwamba unaweza kunipatia, unataka kuniua. Namna ambavyo ulivyokonda, najuaje kama wewe hauna maradhi? Eh? Ni kazi gani unayoitaka? Unataka kazi ya kuniua? Nitajuaje kama wewe sio Israeli mtwaro? Maanake wanawake mmekuwa na roho ngumu sana siku hizi. Mkuja kuyafuata maisha yangu unataka kuyaharibu.
Nisamee sana bosi, lakini nimekuja kuweza kukupatia kile kitu ambacho ulichokuwa unakitaka. Nilidhani bado unakitaka. Kwa kweli bosi, napitia wakati mgumu sana. Nilikuwa nahitaji kazi ambayo itaweza kunifanya mimi nikaweza kuendelea mbele na maisha yangu. Bosi, niko tayari kuweza kukupatia chochote unachokitaka. Hata kama ukitaka mimi niwe kimada wako, niko tayari. Maisha yamenipa funzo kubwa sana bosi, ya kutodharau watu. Nisamee, nisamee mimi Ana.
Kwa sasa hicho kitu naweza kwenda kutupa huko kwenye sehemu ya kutupia takataka kwa sababu sikihitaji. Na binti, wacha nikwambie, wakati mwingine mtu anapokufuata akiwa anakutongoza, ni vizuri ukaweza kumwongelesha vizuri, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Angalia sasa, umekaa hapa na kulia, unafikiri kwamba sijui kwamba maisha yako kwa sasa ni mabaya. Unaonekana tu namna ambavyo ulivyo, na kama unafikiri kwamba utakuja kunipa mitego kwa iko kitu ulichokibeba, aha, sio wakati wake huu. Masumbuko, nimevuka huo mtego.
Na kuahidi bosi, ikiwa utanipatia ajira, nitakuonyesha mbinu zote ambazo za ofisi ambayo mimi niliyotoka kina Bina. Nitakuonyesha baba ni namna gani ambavyo wanavyofanya kazi zao na namna wanavyopata wateja. Niko tayari hata kushawishi wale wawekezaji ambao wanawekeza katika kampuni yao kuweza kuja katika kampuni hii. Nipatie nafasi, nipatie nafasi, na nakwambia hutojutia hiyo nafasi, kwa sababu mimi najua namna gani ya kuweza kuongea na wale wawekezaji na kuweza kuwavuta huku.